Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Mwanamama, mama wa watoto watano.
Mwanamama, mama watoto watano. I say Zari bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha akizungumza kwamba amefika nyumbani lakini akakuta bwana namna gani vipi hawajambakizia menu.
Kwa manake nakumbuka maisha enzi za shule, unafika nyumbani una njaa tayari, sema nikifika nikute chakula leo, yani leo kitaki nikubali.
Una njaa.
Alafu unafika pale unakuta unaangalia hakuna msosi, yani maana kwa ndio maisha yetu, maisha yetu yale ya kawaida yale, unajua sio bongo bongo, sometimes unapata msosi, sometimes hamna.
Ishakutokea hiyo?
Kwa hiyo unafika unakuta chakula hakipo
Ni kwamba wamekula wamekuta au unakuta labda wamekula alafu wakabakiza cha kwako, mgeni akaja.
au hamna kabisa, usiku hajapika yani. Akaja akaifikia mgeni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo maisha kwa unaumia mpaka nafikia hatua sasa nasema inabidi sasa nitengeneze mazingira kwamba nikienda nyumbani sikuti chakula. Kwa hiyo unaanzia kushibia shuleni kule kule, unajitengenezea tu ile mentality ya kwamba nitakuwa leo chakula hakipo, ili ukifika ukikuta chakula fresh. Kwa hiyo sasa hapa Zari na yeye kulingana ninavyomuona maelezo yake anavyojielezea, alikuwa ana njaa vibaya sana.
Anasema kwamba kaja akaandika hapa kwamba kabla tujakuwekea video, acha tukusomee kitu ambacho kakiandika kwamba pale ambapo unasikia njaa ya hatari lakini wamekusahau kukubakizia chakula
Kwa maana yake una njaa chakula hawajakutunzia, okay?
ya kipo. Sasa hebu tumsikilize hapo Zari akizungumza, na anasema kwamba baada ya kukuta chakula hakipo, akala kile ambacho Tiffah alikibakisha.
Alikuwa amebakisha.
Lakini anasema huo pia ni kitu kizuri ambacho nyumbani mtu unatakiwa utengeneze mazingira kwamba pale ambapo kimebaki chakula au chakula kimepikwa lakini hamna mtu wa kukila, basi kinahifadhiwa sehemu salama kwamba hata baadaye mtu yoyote unaweza ukala au mtu yoyote mwingine akala, au sio?
Kala.
Kwa iko chakula ambacho Zari bwana amekipata ni kile ambacho amekibakisha Tiffah, lakini kilihifadhiwa sehemu salama, ndio maana kimefaa kwa kula.
Okay.
Lakini kingetupo tupo hovyo hovyo manake asingeweza kukila. Tuangalie hapo video.
So guys, it's 10:45. I get home. There's no food for me. The person who buys the food in this house, my housekeeper and my house manager are like, no ma'am, we didn't keep food for you. You barely eat in the house. Sometimes when we cook, you don't eat. Doesn't matter. Just put my food in the microwave. If you want to eat it, I'll eat it. If I don't eat it, somebody will eat it next day. I'm probably eating what Tiffah left over. Spaghetti and mince. Can you believe that? Anyway, I guess I'm blessed to still have anything to eat either way. It's nice.
So kama ambavyo umemsikia akizungumza kwamba bwana yeye amefika nyumbani lakini akakuta chakula hakipo, hawajambakizia manake chakula, na hapo alipo yuko anakula chakula cha Tiffah.
Yeah.
So akatoa funzo kwamba bwana mjifunze kuhifadhi vyakula vizuri.
Analalamika kwanza.
Kwamba pale ambapo hujisikii kula usikitupe chakula.
Okay.
Labda chakula kimeiva, hamna mtu akula, basi kihifadhini vizuri kwa sababu baadaye pia itafaa kwa matumizi. Sasa hapa kwenye comment hapa ndo alikuwa analalamika lalamika, kama huyu hapa anasema kwamba hii hapa kitu bwana, kila siku mimi aginanitokea all the time. Anasema lakini mimi waga sikasiriki, sichukii wala nini, kwa sababu bado ni mnene siku zote.
Maisha yanaendelea.
Zari akaja akasema kwamba rafiki, hii inauma.
Okay.
Kufika nyumbani alafu nakuta chako hakipo.
Chakula hakipo. Unajua yeye kwa hapo nimesikia maelezo moja anasema kwamba alipomuuliza yule housekeeper wake na house manager, wanamwambia sasa tukipika sometime hauli, unaona sasa inakuwa sio poa.
Hauli inakuwa ni shida.
Sasa kama tunapika chakula afu hauli, unasema mara umeshiba, lakini inatakiwa tu upike, hata kama sili wewe pika tu chakula kiwepo.
Kihifadhi.
Yeah.
Mwingine sasa kwamba I need my food whether I'm eating or not.
Okay.
Kwamba bwana mimi chakula changu nitahitaji.
Nahitaji chakula changu hata kama sili wewe bana, wewe pika kwamba share, pika kwamba hapo tupo wangapi? Tupo watano. Watano kwa maana yake huyu hata kama huo hali Fresh ila chakula chake kiwepo.
Mwingine sasa kwamba hello Zari, I love you. Kwa sasa kwamba mbona kama haupo nyumbani? Kwa sasa kwamba sio hotelini, hapo ni kwake jamani. Kwa sasa kwamba kwani hapo ni kwenu? Kwa sasa kwamba Mama T, wewe unaongeaga na Kiswahili basi, kwa sababu mimi kiukweli nakupendaga sana ila sijui Kiingereza.
Vile viai vingi sisi unajua changamoto sana. Juma kwa nakwambia Kiingereza paka kinaniumiza kichwa. Nikisikia mtu anaongea Kiingereza kichwa kinaanza kuuma kabisa, nisielewe kinachoendelea ni nini.
Huyu hapa ongea saa kwamba kaongea kuhusu chakula. Amekuja kumuelewesha huyo kwamba kaongea kuhusu chakula, karudi nyumbani kwake chakula kimekwisha. Walimsahau, kwa hiyo kapasha makombo ya Tiffah aliyobakisha ndio anayokula. Ndio cha walichokiongea.
Okay.
Ongea saa kwamba thank you very very much my bestie, nimekuelewa. Kwa sasa kwamba you are welcome. Kwa sasa kwamba sijui tunafanyaje ndugu yangu, yaani wewe ni kama mimi kabisa, ananichanganyaga sana katika swala zima la Kiswahili. Kwa sasa kwamba Mama T, uwe unatusaidia sisi wenye hatujui Kiingereza bwana. Kwa sasa kwamba you don't know, kwamba you don't know English and again written in Swahili inakushinda. Huyu anasema kwamba hii mbona itakuwa ni shida mno. Huyu akaja akasema kwamba enyewe it doesn't matter, just keep food for me. Mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba nawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haziendelee.
Mwingine anasema kwamba mbona kama hilo bakuli la plastiki au macho yangu. Kwa hiyo itakuwa ni shida.
Watu wanapenda kukuza mambo kwa maana yake na ile bakuli tukonekana ni la plastiki, kwa hiyo inatakiwa na bakuli la aje la dhahabu labda.
Mbona kama hilo ni bakuli la plastiki au macho yangu? Kwa sasa kwamba jamani, kwani hafai kula kwenye plastiki? Msio na mawazo hasi bwana, ni kawaida sana. Mi mwenyewe ukinikuta na vikontena, kwamba ukinikuta na vikontena vya ice cream unaweza sema sahani hakuna, lakini mimi nampenda sana huyu mama.
Tatizo watu unajua ni ile kwamba mtu anakuwa anamchukulia Zari kwamba ni boss lady, ana pesa, kwa vitu vyake vinakuwa vya kitofauti. Si unajua zile, yani kuna watu washajitengenezea yani kama mimi, yani sasa tajiri gani afanye hivi, tajiri gani anavaa hivi.
Unalia kwenye plastiki kama mimi,
Ukimcheki hata matajiri wengi ndio maana wanavaga low sana, yani wanavaga kwa mfano kama Bill Gates ukimwona alikuwa anakuja kubongo anavaa ile mashua Kimasai, lakini unasema huyu Bill Gates leo anavaa hivi. Ah ah, usimchukue mwambie yeye si ana kitu cha special tofauti na wewe, ndo wale wale ndo sisi.
ni kama tu na hela.
Ana hela tu, lakini sasa maisha sio kama naye ave vitu vya tofauti. Watu wenye pesa wanavaa tu kawaida sana.
Huyu mwingine anasema kwamba du, hili ni balaa, watakuwa hawajui Zari ni kitu gani. Wanachokoza nyuki aisee. Kwa sasa kwamba mimi nakupendaga sana we dada. Kwa sasa kwamba Simba yuko wapi leo? Mbona unakula mwenyewe? Shemela yuko wapi? Shemela
Kwa maana yake anasema wanaweza wale ambao hawajatunza chakula wanaweza kupata kazi, wakafukuzwa hata wakasimamishwa kazi. Kwambia kwa sababu kwa nini msinitunzie chakula, mchekuja na njaa yangu.
Mwingine anasema kwamba shemeji yetu wa dunia nzima. Mwingine anasema kwamba shemeji rudi Tanzania basi. Mwingine anasema kwamba wamefanya vizuri juu wakikuwekea chakula zinaharibika tu na wewe huli. Leo wamekutia shule Madam Boss. Kwamba wanakuwekeaga chakula wewe huli.
Alafu chakula kinaharibika.
Sasa leo wamekutia shule Madam Boss.
Kwa maana yake next time inabidi au wao wanamuuliza kwamba tutunze chakula au wanapigia simu tunzeni chakula leo nakuja kula.
Mwingine anasema kwamba ila uzeeki tu du una roho ngumu.
Tanzania hii ni ya moto.
Wenza kwamba nimeumizwa, aliye tayari kuwa na mimi basi nipo wazi. Mama T, mimi nakupenda sana. Mwingine anasema kwamba oh, sorry darling. Kwa sasa kwamba looking stunning darling. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.